Have like two male friends and hakuna mtu, watu wanatakanga tu kunidate.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, kuna story that imekuwa ikienda viral sana pale kwenye mtandaoni. Story ya GEORGINA NJENGA after Nairobi Gossip waliweza kuja pale kwenye page yao na kisha wakaweza kuposta video fulani pale na pia some photos pale zenye GEORGINA NJENGA aliweza kuposta pale kwenye story yake ya IG akisema that kulingana na venye anasikia ni kama hali yake haiko sawa, na hata ukipitia kwenye mtandaoni there's a lot of people wenye walikuwa wanashangaa sana na pia kujiuliza that ni kweli GEORGINA NJENGA ako poa ama ni inaweza kuwa ni ukweli anasema hayuko sawa, because hata kusema ukweli GEORGINA NJENGA amekaa sana bila kuonekana kwenye mtandaoni. Hata nakumbuka kuna the last video that GEORGINA NJENGA aliweza kufanya hata pale hivyo kwenye TikTok live yake ilikuwa video fulani pale hivyo akiwa kwenye police station fulani pale hivyo akilia. Yeah. So after that pia there is a video yenye pia ilikuwa ikienda viral ya GEORGINA NJENGA akiwa kwenye nyumba ya boy fulani pale hivyo, yenye the boy alikuwa anamwambia that oh, toka kwa nyumba yangu, nataka kukufia hapa hivi kwenye nyumba yangu, hadi the jamaa akaweza kusema that nimeweza kupigia mamako ili uweze kwenda na kupitia the video kuna venye GEORGINA NJENGA venye alikuwa anabonga pale hivyo ilikuwa inaonyesha like alikuwa ni kama alikuwa amekunywa ka kitu kidogo like ika ya kuchanganya tu akili kidogo, yeah. But after that stories zimekuwa mingi kwenye mtandaoni na guys, hata after the story that GEORGINA NJENGA aliweza kupost pale hivyo kwenye page yake akisema that ana feel like hayuko sawa. There's a video that aliweza kupost like a few days ago yenye alikuwa anajinice pale hivyo akiimba, then after that akaweza kusema that amelewa, like ana feel like amelewa. Unajua kuna kenye inakuanga kwenye life, unaweza ona like kwenye mtandaoni by the mambo ni mingi. Unaweza ona like mtu anacheka kwenye mtandaoni, anacheka anasema venye life iko fiti, lakini chini ya maji there's a lot of stuff zenye ana go through. Na saa zingine pia unapata like una go through a lot of stuff na hauna the close friend ama hauna mtu yeyote mwenye unaweza ambia shida zenye unapitia, because pia nikichunguza vizuri there's another video pia yenye ilikuwa inaenda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni yenye Trudy Kitui alikuwa anamuinterview pale hivyo, ana interview pale hivyo GEORGINA NJENGA, na through the interview kuna something that GEORGINA NJENGA aliweza kumwambia akina Trudy Kitui pale hivyo that kila friend mwenye anakuanga nayo anataka tu amdate ama amfanyie ile the other thing, but huwa hawatakangi kukaa na yeye like kama marafiki. So by that kwenye life kuna kuwaga na different people. Kuna those people wenye wanataka tu wakae around wewe, like wakuwe tu na wewe tu, wana feel tu wakae around wewe, alafu kuna those people wenye wanataka tu wakutumie wakuache hapo, na pia kuna those people wenye wanakujenga kwa maisha yako because wanakupenda, yeah. So kupitia the poster that GEORGINA NJENGA aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, na pia the video that ilikuwa inaenda viral pale hivyo pia kulikuwa na lot of reaction by the way, mafans waliweza kufika pale hivyo kwenye comment section na pia wakaweza kutoa thoughts zao pale hivyo, because kuna saa zingine unapataka kuna vitu zenye zinakuja kwenye mtandaoni hadi mafans wenyewe wanaanza kujiuliza that yani nini inafanyika by the way, because watu wanajaribu kuunderstand ama wanajaribu kufuatilia vizuri, then the more unafuatilia the more unapata like vitu zina get worse, because hata ukicheki the way GEORGINA NJENGA alikuwa anabonga kwenye the video that alikuwa anasema that amelewa, ilikuwa inaonyesha that hata the way kuna some changes, hata the way anakaa by the kuna a lot of changes. So inaweza kuwa pengine ako na tu stress za one or two stuff, ama inaweza kuwa kuna some of the stuff zenye anapitia but hataki kushare na watu. Na pia kupitia pale hivyo kwenye page ya Nairobi Gossip, there's a poster that waliweza kushare pale hivyo, na the post ilikuwa inaonyesha that there's a fan of GEORGINA NJENGA mwenye aliweza kukuja pale hivyo na kisha akaweza kushare story fulani pale hivyo akionyesha watu that GEORGINA NJENGA ni kama aliweza kupelekwa mental hospital because the situation yenye alikuwa iliweza kuzidi sana, na pia akaad pale hivyo akisema that watu waweze kumwombea GEORGINA NJENGA because kupitia venye mambo inaendelea ni kama I feel poa kabisa. Yeah, so guys, nataka niingie pale hivyo kwenye comment section. Na before niingie kwenye comment section, I just want to share some few screenshots za venye huyu fan wa Georgina Njenga aliweza kufika pale hivyo kwenye Nairobi Gossip na kisha akaweza kushare story fulani pale hivyo akielezea some of one or two stuffs about Georgina Njenga. So the poster that ilikuwa shared pale hivyo kwenye Nairobi Gossip ilikuwa inasema hivi: "Good morning Nairobi Gossip. Georgina Njenga is not well at all. I received a call yesterday night when she was rushed to hospital." Yeah, so guys, saa zingine by the way, ukiwa na friend na unajua tu anakuanga peke yake, ama unajua tu kuna some of the stuff zenye huwa anapitia, saa zingine jaribu tu at least umcall, unamcall tu, unamuongelesha, unamjulia hali, because unaweza fikiria rafiki yako ako fiti na kumbe kuna some of the stuff zenye ana go through na pengine pia hataki kushare kwenye mtandaoni, because watu wana go through a lot of stuff hapa hivi chini ya maji. Ni venye kuna some of the time yenye mtu ana feeling tu, acha tu nikae na shida zangu, because saa zingine pia ukishare vitu zenye una go through pale hivyo nje, kuna some of the people wenye ataanza kukuchamba nayo. Then after that akashare a post fulani pale hivyo pia akisemaje, "Georgina Njenga sahi ako mental hospital, alifungiwa nyumba, vitu zake ziko nje, and yet almost kila siku she is always outside with friends. Kwani where were these friends, Rihanna?" Then after that akaendelea pale hivyo akisema that girls know your friends. Yeah, kusema ukweli, saa zingine unafaa kujua marafiki zako ni akina nani. Jua rafiki yako kama ni mtu mwenye time yenye umekosa atakuwa na wewe, time yenye umesota, like kuwa na rafiki mwenye anaweza kujulia hali time yenye umekosa kumcall, like umekaa sana bila kumcall. Usikuwe tu na rafiki mwenye anakuja tu time yenye kuna maform, hiyo ndio time unamuona, lakini time yenye uko down, yani anakuona like wewe sio friend tena. Yeah, because people are going through a lot of stuff chini ya maji. Ni venye tu watu huwa wanataka tu like watulie na mashida zao, but ukiweza kaa tu na mtu chini vizuri, akwambie vitu zenye ana go through, utajua enyewe watu kwenye mtandaoni wanacheka, lakini ndani kuna a lot of stuff zenye huwa hawaelezei watu. Yeah, because kulingana venye huyu fan alikuwa anaeleza pale hivyo, inaonyesha vizuri that this girl kuna venye hayuko sawa, like things are not okay at all. Yeah. Then after that there's a comment that niliweza kuona pale hivyo kwenye the video that ilikuwa ina trend pale hivyo. Yeah, this fan mwenye alikuwa anasema that we need to have a women a conference a manze just to educate our young girls. Hii kitu inaitwa marriage sio lazima, jipende kwanza. Yeah, marriage si, I think marriage ni lazima. Marriage ni lazima tu, lakini kuwa uolewe na mtu mwenye at least mna vibeana, mtu mwenye anaweza kulinda, mtu mwenye anajua, because kwa love inataka peace. Yeah. So yes, unaweza oana na mtu, lakini kwanza before uoane na mtu jua unaoana na nani. Kuwa na mtu mwenye at least anaweza kaa na wewe kama like mtu tu mwenye atakulinda, sio mtu mwenye anakutesa, because kwa life haitaki ati unakaa kwa mateso. Yeah. So ni hivyo tu guys, hivyo ndo mambo ilikuwa pale hivyo kwenye mtandaoni. So hatujui shughuli ni gani, acha tungoje tujue itakuwaje, na nitakuwa na keep kwa update na some new stuffs about the story ya Georgina Njenga. Yeah, so up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.